Wananchi wa kata ya Uhamaka iliyopo katika manispaa ya Singida wamempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za ujenzi wa shule ya sekondari ya Uhamaka. Akiongea katika sherehe fupi iliyoambatana na harambee ya ujenzi wa shule ya msingi shikizi Mghongwe, mgeni rasmi katika sherehe hiyo, mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Pascal Muragili alikuwa na haya ya kusema.
Shule ya kisasa ina jengo la maktaba. Kwa hiyo mtoto atakayesoma hapa atakuwa tayari ana maktaba ambayo ipo katika shule hii. Ni shule ambayo tayari na miundombinu ya vyoo, matundu yote kwa ajili ya watoto wa kike, watoto wa kiume yapo na yameshakamilika, na moja iko mbele yetu mnayoona hapa. Lakini wana jengo zuri la utawala linawapa mazingira mazuri walimu kujihisi kwamba wako katika mazingira sahihi ya kufanyia kazi. Kwa hiyo ni shule ambayo ni ya kisasa. Mheshimiwa Rais hakuweza kutoa shule tu katika kata hii. Tumeshuhudia huduma ya umeme. Hapa hapa hapajawahi kuwa na umeme, lakini leo hii mnaona nyaya za umeme zipo, mafundi wetu wa TANESCO wanafanya kazi, na leo hapa mlikuwa mnapata elimu kupitia wataalamu wetu wa TANESCO, nini cha kufanya, namna gani za kufanya muweze kujiunga, muweze kupata umeme. Ni kazi kubwa ambayo amefanya Mheshimiwa Rais katika kipindi cha mwaka mmoja.
Na meya wa manispaa ya Singida na diwani wa kata ya Majengo Mheshimiwa Yagi Kiratu amempongeza Rais sambamba na wananchi wa kata hiyo kwa kuunga mkono hatua mbalimbali za maendeleo zinazotolewa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Umeona walivyopendeza jamani, makofi kwao. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Karibu mstahiki meya, mtasema baadaye.
Uhamaka oye! Jamani, mmemwona mkuu wa wilaya amesimama hapa juani, alafu nyewe mnaitikia kidogo hivyo. Mama Samia atawasikia kweli? Uhamaka oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mkuu wetu wa mkoa Dr. Mahenge oye! Mkuu wa wilaya Injinia Pascal Muragili oye! Diwani wetu Senge Masidi oye! Na mimi oye! Na sisi wote oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, chukua fursa hii kwanza kumshukuru Mungu na serikali yake kwa mambo mazuri aliyofanya Uhamaka. Mama Samia oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Uhamaka ni moja ya kata za manispaa ya Singida, lakini ni kata ambayo ilikuwa na tatizo kubwa la shule ya sekondari. Kweli si kweli? Si mnaona watoto wenu wanatembea kilomita ngapi kwenda Mandewa? Lakini niwapongeze sana kwa juhudi kubwa mlizofanya za kuanzisha shule hii, na kipekee kabisa nimefurahi sana kuwaona madiwani wawili ambao ndo sababu ya kuanzishwa kwa shule hii, kakangu Kiranga na Juma Ntandu. Naomba mje tu watu wawaone.
Makofi kwa madiwani wastaafu. Makofi jamani kwa madiwani waliostaafu. Jamani.
Uhamaka oye! Jamani, mnyonge mnyongeni, mnyonge mnyongeni. Nilikuwa nao baraza moja. Hawa watu wawili walishirikiana sana kuisemea Uhamaka na wakaanzisha madarasa yale mawili kule mbele, mnakumbuka eh? Na serikali ikatoa hela ya kumalizia yale madarasa, mnakumbuka? Jamani, hatuna sababu ya kuwashukuru. Lakini leo nashukuru nao wanashuhudia matunda mawazo yao, matunda ya kuanzisha kwao. Nawashukuru sana kaka zangu, Mungu awabariki.
Naye diwani wa kata hiyo ya Uhamaka, baada ya kutoa maelezo mafupi juu ya kata hiyo, alimkaribisha mkuu wa wilaya kwa ajili ya zoezi maalum la harambee ya ujenzi wa shule shikizi ya Mghongwe.
Niishie tu kukukaribisha sana Uhamaka, na wananchi wa Uhamaka wanakupenda sana Na tutakupa ushirikiano wa kutosha. Asanteni sana.
Bado jamani, akina mama, akina baba, tuoneshe kumuunga mkono mgeni rasmi. Mgeni rasmi yuko vizuri, kama sijakosea, jana amefikisha miaka 20. Makofi kwake.
Nafasi bado ipo.
Awali kuna mzazi anakuja hapa.
Sasa
Ameimarisha urafiki kimataifa, wawekezaji nchini kwetu wanafika. Demokrasi ni siasa ya kuridhisha, biashara ona zinahusika
Jamani, bado kuna nafasi kwa mgeni rasmi. Hii ni kwa mgeni rasmi, bado na nafasi.
Safi.
Uhamaka oye!
Bado na nafasi.
Oye! Sasa hizi ndoo zitaendelea kubaki hapo. Iwe kazi tuliyoifanya, sawa eh? Katika michango tuliyopokea, tumepokea jumla ahadi pamoja na mifuko ya simenti taslimu, jumla mifuko 70. Kati ya hiyo mifuko 11 tunayo hapa mbele imeshawasilishwa na ahadi ni mifuko 59 ya simenti. Tumepokea ahadi ya nondo mbili za nondo mbili, sawa eh? Lakini kwa upande wa fedha tumepo jumla ni shilingi milioni 4,474,000.
Makofi, makofi, makofi.
Salamu zenu kwa Mheshimiwa Rais zimefika, mimi ndio mwakilishi wake, nitazichukua na nitapeleka kwenye ngazi husika na Mheshimiwa Rais atazipata kama mlizozifikisha kwangu. Baada ya kuyasema hayo, natakia kila la heri na shughuli njema. Asanteni sana, nashukuru sana.
Asante, makofi kwa mgeni rasmi.